Sana. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kuwepo wakati huu. Kwa majina naitwa Ambokile Mwangosi, ni mwenyekiti wa vijana wilaya ya Kyela Bavicha. Niko na mheshimiwa wetu hapa, nadhani yeye atajitambulisha zaidi, lakini sisi tunamuita ni shujaa na chama kinamtambua hapa wilaya ya Kyela kama shujaa katika chama chetu dhidi ya kupambania demokrasi na haki katika nchi. So tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwepo wakati huu hapa. Tumkaribishe sana, yeye ndo ataongea mengi zaidi juu yake, kitu gani kakipambana nacho zaidi toka awepo katika ndani ya kichama. Asante sana, karibu sana mheshimiwa.
Asante. Kwa majina anaitwa Deusi Wilson Mwakilasa, ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ni mjumbe wa kamati tendaji wilaya. Lakini katika historia yangu nilijiunga na Chadema mwaka 2012 tukiwa uwanja wa siasa. Nilipokelewa na viongozi wa chama wilaya wakiongozwa na Sadati Samu Mwambungu pamoja na mwenezi wa chama Sadati Samu Mwambungu akiwa mwenyekiti wa chama, mwenezi wa chama Donald Lukaga Mwaisango. Ni watu ambao waliniconvince na kusema nijiunge na Chadema mwaka 2012. 2014 tukaingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Ndio ibua ya siasa za wilaya Kyela zipoanzia kupambana na vijana kuingia barabarani na kuona kuna umuhimu wa kufanya mabadiliko wilaya Kyela, eneo kwa taifa zima. Tulipambana na uchaguzi ule 2015, tuliingia kwenye mbilinge mbilinge za uchaguzi, ni bila kuwa kiongozi wa nafasi yoyote, lakini ni kuwa kiongozi wa hamasa ya chama. Eneo kipindi kile tulikuwa tunaita Red Brigade, kwa kifupi tunaita RB, jeshi la chama. Tulipambana kwenye uchaguzi zote mbili, 2014, 15 hadi tukavuka, lakini kuvuka kwake kulikuwa sio jambo la kitoto, ni uchaguzi ambao uliutengenezea maumivu ndani ya wilaya Kyela. Naamini kuna waandishi wa habari walipata majeraha kwa kupigwa na jeshi la polisi kwa sababu ya kutoa taarifa, kwa sababu ya kuja eneo la tukio kuchukulia matokeo ya mbunge. Baada ya kwanza kupiga mabomu, inabidi yeye achukuliwe miongoni mwa waandishi wa habari walioumia sana, na walitembelea magongo kwa takribani miezi 5 wakiwa juu ya magongo. Tulienda na harakati toka 2015 hadi 2020 tukiwa tumefungwa mikono na miguu bila kuongea chochote ambacho kinahusu siasa. 2019 tuliingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Bahati nzuri ulimwengu uliona kilichofanyika kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, uliharibiwa na kuporwa na mifumo mibovu ya uchaguzi na kuharibu taswira nzima ya uchaguzi wa serikali za mitaa na kuaminisha Umoja wa Mataifa kwamba kuna demokrasia wakati hamna demokrasia. Tukaondoka hapo kwenda 2020, kabla tujaingia kwenye uchaguzi, tukiwa ndani ya harakati ya kukijenga chama. Kwanza 2020 hiyo hiyo nilikaimu nafasi ya mwenyekiti wa baraza la vijana wilaya, lakini ndani hapo nikiwa mjumbe wa kamati tendaji ya baraza la vijana wilaya. Baada ya mwenyekiti wangu kuondoka kutokuwepo wilayani, nabidi mimi nichukue nafasi yake na kuendesha. Kwa mara ya kwanza nilifanya kongamano la vijana Ipinda Dinobu. Lilikuwa tukio kubwa kwa sababu nilikuwa na viongozi wa kitaifa wakiongozwa na TWA, viongozi wa mkoa na viongozi wa kanda. Tulifanya kongamano hiyo. Bahati mbaya sana, baada ya kumaliza kongamano tukakutwa tumezungukwa na polisi. Tukatoka pale Dinobu tukaja Switi pale tukakuta tumezungukwa na polisi, tumewekwa kati, viongozi wangu wa kitaifa pamoja na mimi pamoja na Red Brigade ambayo tunaita hamasa kwa sasa, wamewekwa kati. Hatukujua ni nini, lakini ghafla wakaja kumshika Gerard. Tuna shida naye humu. Kikosi cha polisi kiliongozwa na Jasmine ambaye alikuwa anakaimu nafasi ya Huko upelelezi wilaya Kyela. Wakaondoka naye, hatukujua shida ni nini. Tulivyotoka hapa sisi na gari kwenda kufika kituo cha polisi, tukasimama pale kujua, je, ndugu yetu amefikishwa hapa? Viongozi wangu wa kitaifa wakaenda Jadi, wakaambiwa yupo. Tukatoka nao, nikawatafutia sehemu ya kulala, mimi nikawa naenda ofisini stendi. Baada ya kwenda kubadilisha nguo na kurudi stendi kuendelea kufanya shughuli zangu za stendi, ilikuwa mida ya saa 3. Nilivyokaa ofisini nikakuta polisi anaingia. Anasema, Deusi, tuna shida na wewe. Bahati nzuri wanasema unapokuwa karibu na watu unaweza ukajiamini kuongea kitu, kwa sababu walisema tuna shida na wewe pamoja na simu zako. Mimi nilisema simu haziwezi likaenda kokote. Kama mna shida na simu chukueni simu, kama mna shida na mimi simu ziacheni nichukue ni mimi. Katika utata utata ule, baadaye nikasema mkichukua simu mimi siondoki, la sivyo mniulie hapa. Bahati nzuri wakakubali kuziacha simu, wakanichukua mimi. Nikapelekwa kituoni, nikawekwa chumba tofauti na Jeradi. Jeradi nikawa simuoni na mimi nikawekwa chumba kingine. Kulipokucha nikaanza kupelekwa huku mara huku mara huku. Pale ndo ikaanza fununu kwamba sasa nimetengenezewa kesi ambayo inaenda kutengeneza historia katika wilaya ya Kyela na kuona vijana watoshiriki uchaguzi huu, watashiriki kwa hofu. Matamanio yao ni kuona Kyela Chadema isisikike, isizungumzwe na vijana kupitia sisi wahanga, aidha kupitia mimi muhanga. Lakini hivyo asubuhi tukaenda, wakanizungusha huku na kule, wakanipeleka sehemu ya matukio yao, nachukua video. Ilivyofika saa 7 wakasema sasa unatakiwa usaini maelezo. Sikuwa mgeni kituoni kwa sababu nilijua baadhi ya visheria. Nikasema maelezo yaliyoandikwa na nani? Akasema wewe una saini. Nikasema ngoja niyasome. Akasema uruhusi kuyasoma haya maelezo, kinachotakiwa ni kusaini na kuandika majina yako. Wakakaa na mimi wakanichukua majina yangu yote na kujua sehemu niliposoma na watoto wangapi na kusema ni saini. Kwenye kusaini ndo kaanza utata, wakanipeleka kwenye chumba chao cha mateso. Kwa lugha nyepesi wanasema wakanipeleka jehanamu. Niliingia kwenye kusurubiwa. Walifunga mikono na miguu na kamba, walitumia vifaa vyao kunining'iniza juu kama nyama iliyochinjwa, ndipo wakaanza kutumia virungu vyao kupiga. Walinipiga kwa takribani masaa 3, saa 7 hadi kuja kufika saa 9:30. Mikononi walinifunga pingu ya kawaida. Pale kwenye pingu nilifanikiwa kuichomoa pingu. Alivyokuwa ananipiga, bahati nzuri ikawa inaachia pingu, ilivyoachia mimi nikadondoka. Kwa sababu sikutoa majibu yoyote ya kusema na saini au saini, afande BM akasema nataka hadi aseme tumrudishe juu tena. Tuliwaambia huyu ana nguvu, tungemwacha hapa kama tulivyomfanya mwenzake tusingefanikiwa. Nilichomjibu BM nikasema kama unataka kunirudisha pale basi njoo uanze kunifunga wewe. Ila atakaye kuja kunigusa mimi ni halali yangu. Aidha yeye kufa na mimi nitafuata. Lakini atakayegusa mwili wangu kwa sasa ni kifo chake, kifo changu. Bahati nzuri akaanza kuogopa kweli, wote wakaogopa. Baada ya kuogopa, BM akachukua fimbo ile ambayo ilinitundikia juu na kuanza kunipiga naye. Piga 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 piga. Baadaye mimi nikaamua kuweka kichwa ili nife tu. Nikamwekea kichwa, bahati nzuri akaishia njiani. Jasmine akasema mwacheni. Ndipo akaniacha. Baadaye akaniita Jasmine, kwa nini usisaini tu? Kwa sababu Jasmine aliongea kitu kimoja akasema unasaini afu mahakamani unaenda kukaa. Na haya ni maelezo ya polisi. Nikamuuliza maelezo aliyotoa nani? Akasema hata kama hujatoa wewe lakini sisi tumeambiwa usaini. Nikafanikiwa kusaini, nikarudishwa rumande. Pale ndo nikaenda kuonana na Gerard. Kumbe naye Gerard wamemsulubisha sana. Wamepiga nusura naye ya kufa. Baadaye kwenye mbilinge mbilinge hii siku ya kwanza ya pili nikakuta naye amechukuliwa riziki, naye kaja.
Akachukuliwa dogo mmoja wa Nkuyu naye kaletwa pale. Dogo wa Nkuyu akasema mimi ni wa CCM. Wakamwachia, hakumfanya kitu chochote. Riziki na akapata shuruba hadi kupigwa na kunyoshwa na pasi, kwa sababu tunatumia lugha ya kunyosha. Nyosha na pasi ya umeme. Ana majeraha mwilini mwake mle ya maumivu ya polisi. Lakini alisimama. Baadaye akaja kukubali na kile unachokitaka, akasaini, akawekwa kwenye upande wa ushahidi wa kunihukumu mimi, kwa sababu ndio alikuwa miongoni mwa mashahidi ambao walitamani maelezo yake yangetengeneza kesi nzuri kwangu mimi. Baada ya kupita siku kama 6, aliniita mkuu wa upelelezi, aliniambia malengo ya kesi hii sio kesi, wanatamani hata leo waiachie, ila wana kitu kimoja tu walichoniagiza, nikuite hapa nikupe kadi ya chama hii hapa, ila uende redioni ukazungumze kuhusu CCM na maendeleo yaliyofanyika. Kwa sababu nilivaa ushujaa kwamba sasa tatizo tayari nimeshaumia, tayari CCM ni adui yangu. Nilisema siwezi, kwa sababu kabla sijiunga na Chadema nilitumikia CCM. Sioni faida ya kuwa CCM. Akasema vaa tu nguo ya CCM ili usionekanike CCM ili utoke kwenye kesi. Nikasema ukienda mahakamani ukishindwa unahukumiwa. Kuna hukumu ya kufungwa miaka 5 na kuachiwa, kuna kifungu cha maisha, kuna kifungu miaka 30, kuna kunyongwa. Anyway, nikifa mimi kwa kesi hii kwa kunyongwa nitakuwa nimekufa kishujaa, kwa sababu niko kwenye taifa ambalo napigania, ambalo ni la kwangu la kuzaliwa. Akasema sawa, kwa sababu hutaki, lakini kadi hii ndio itakiwa ikuokoe kutoa humu ndani. Nikasema hapana, haiwezekaniki. Jumatatu yake Jumanne tukapelekwa, Jumatatu tukapelekwa kwa mlinzi wa amani, tulivyokuwa mimi na Gerard. Jumatatu, Jumanne tukapelekwa mahakamani. Baada ya kupelekwa mahakamani tukasomewa na kufungiwa dhamana na kupelekwa ndani, kupelekwa gerezani. Tulikaa takribani mwezi mmoja na wiki moja. Wiki mbili za kwanza wakati tunakuja mahakamani, nashukuru Mungu nikamkuta mtu ambaye nisiyemjua na wala sijaimuona amekuja kunitetea, aidha amekuja kututetea. Kesi hiyo tuliwekewa watu watatu. Alikuwepo mshtakiwa wa kwanza Gerard Anthony Mwakitalu, mshtakiwa wa pili Deus Wilson Mwakilasa, mshtakiwa wa tatu ni Neto Mwaseba. Baadaye nikaambiwa huyu ni Mwangasa ndo atakuwa mwanasheria wa kesi yenu. Kwanza nikafikiria mara mbili, tutamlipa nini? Kumbe na yeye yupo kwenye harakati ya mapambano ya historia ya nchi yetu kwa ajili ya kulikomboa taifa. Ametusimamia kesi ile bila kutumia gharama yoyote. Alikuwa anasafiri kwa sababu maisha yake yako Dar es Salaam, alikuwa anasafiri kutoka Dar es Salaam kuja kufika hapa kwa ajili ya kutupigania sisi. Ametupigania kwa takribani miaka miwili, 2020 mwezi wa pili hadi 2022 mwezi wa tatu. Hitimisho ya kesi yetu, wilaya ya Kyela ikatoka hukumu ikimwachia Deus Mwakilasa na Neto Mwaseba, ikimhukumu Gerard Anthony Mwakitalu kifungo cha maisha. Alihukumiwa na hakimu mkuu wa wilaya ya Kyela kwa jina moja anamfahamu, anaitwa Njau. Hukumu yake ilimpeleka Mbeya, lakini alinitia moyo Michael Mwangasa akasema usikate tamaa, twende tukapambane ili tumtoe mwenzetu. Na mimi nikasema sitokata tamaa. Nilipokaa hapa nina kijana wangu ambaye hatukukata naye tamaa, Daniel Chuma. Tulikuwa naye bega kwa bega kufuatilia dokumenti za rufaa ili tupate hukumu, kwa sababu hakimu alijua tu kesi inaenda kumchomoa Gerard, hakutaka kutupa hukumu kwa haraka. Kutoka mwezi wa pili alikuja kutupa hukumu mwezi wa sita, lakini tulivyofungua, tulivyokataa rufaa ile tukafanikisha. Mungu Asumani, sio Asumani, mwezi wa 8 ilikuwa tarehe 4 Hukumu ya rufaa yetu ilitoka na kumwachia Gerald Anthony Mwakitalu kuwa huru, hana hatia yoyote kutoka kifungo cha maisha. Kwa ni historia mojawapo ngumu sana niliyoipitia kwenye harakati za kisiasa, lakini vile vile kwenye mapambano ya ukombozi wa taifa letu kwa mara ya pili. Tulimfukuza mzungu, sasa kwa sasa tumebaki na mkoloni mweusi ambaye ni kikundi cha watu wachache ambao wamejimilikisha mali ya Watanzania. Wanaamini wakiingia watu wengine watakosa ulaji wao wanaokula kwa sababu wako kwa ajili ya kututapeli Watanzania. Kwa huo ni ufupi wangu wa historia yangu na mapambano yangu ya harakati tangia nianze siasa. Asante.